Imani ya namna yoyote, bali yako grounded ama yamewekwa ama msingi wa mazungumzo haya ni fact ambazo zimekuwa proved kutokana na research mbalimbali zilizofanywa za maandiko, za historia na vitu vingine. Kwa hiyo hatuko hapa kwa ajili ya kuattack dini ya mtu wala imani ya mtu yoyote. Tuko hapa katika kutengeneza awareness ama elimu ya kile ambacho kinaendelea. Mimi ni Joel Thomas, nyuma ya kamera yupo Zakaria ambaye anahakikisha unapata picha nzuri kabisa hapo. DJ Sma, umekuwa ni wakati muhimu sana na heshima kwetu kupata nafasi ya kukutana na wewe siku ya leo. Moja kwa moja, nini changamoto ya siasa za Mashariki ya Kati? Political instability imekuwa miaka nenda miaka rudi. Chanzo cha yote haya ni nini?
Kwanza tuanze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu, alafu pia nikushukuru wewe pamoja na timu nzima ya Global na watazamaji na wasikilizaji. Hiyo ya kwanza. Ya pili, mimi wanajichukulia ni mwanafunzi wa elimu na sio mjuzi wa kila kitu. Mungu amenijalia elimu alionijalia, na ni mpenzi wa elimu, ni mpenzi wa kujifunza. Kwa hiyo hiyo kwanza ieleweke. Na kama ulivyosema, disclaimer ni ya muhimu sana. Hatuko kidini, hatuko kisiasa, hatuko kimfungamano. Tunaangazia jambo kutokana na misingi ya facts and logic, na kama kuna maoni binafsi ambayo ni ya kwangu mimi, basi nitayaainisha haya ni maoni yangu mimi. Hiyo la kwanza. Kuhusu swali lako, mgogoro sasa wa Afrika Mashariki, Mashariki ya Kati, yes, uko complicated kwa sababu sijui tu una stages kadhaa, una zama kadhaa. Mfano tunaweza tukasema turudi sana nyuma, ambayo ni 1700 BC, wakati ardhi ile inajulikana kama Kanaani, na Nabii Ibrahim au baba wa imani Abraham alipoambiwa na Mungu kwamba atoke Iraq kule aende ardhi ya Kanaani. Hiyo ni historia ya tofauti. Kuna stage kadhaa ambazo baada ya pale kuna ujio wa Moses, Musa, Nabii Musa, Moses naye kuna hekalu la kwanza, kuna Saul ambao ni Tarut kwa Islam. Then baada ya pale akaja King David ambaye kwa sisi tunamuita Nabii Daudi. Baada ya pale akaja mwanaye ambaye ni Suleiman ambaye ni Solomon naye umeona, na ndio aliyejenga hekalu la kwanza. Alafu baada ya pale kukawa kuna back and forth nyingi sana, ikiwepo uasi ambao ulitokea pale, wakaja Titus wa Roma akaja akabomoa, kuna Babel, kuna ina stage nyingi sana. Sasa sijui tuanzie wapi, kwa sababu kuna stage ya Crusade Wars zile. Unajua Jerusalem pale imemove kutoka mikono ya watu tofauti tofauti. Kuna kipindi ilikuwa iko chini ya Crusaders, kuna kipindi ilikuwa iko chini ya Waislamu, kuna kipindi ilikuwa chini ya Jews, kuna kipindi ilikuwa chini ya Wakristo. Kuna kipindi Omar bin Khattab radhiallahu anhu alikuja akaifungua pale, akakutana na aliyekuwa anasimamia pale Sofrenes, wakawa na makubaliano nao. Kuna kipindi baada ya pale ikaja ikaanguka tena chini ya Crusaders, akaja Salahuddin al-Ayyubi akaja akaichukua. Kwa hiyo kuna historia ni ndefu sana. Mi nadhani tusiende sana nyuma, kwa sababu by the way, mtu ambaye anataka kufahamu hivi vitu, nina makala ambayo yote yapo. Kuna makala ambayo ni ya A to Z, mgogoro wa Israel na Palestina, ambayo nimeelezea kuanzia Nabii Ibrahim au Abraham alayhi salam all the way tukaja mpaka sasa hivi hapa, na kuelezea stage tofauti tofauti, ikiwepo kubadilisha mikono na watu waliotawala na mpaka inakuja inatawanyika. Kuna Judea pamoja na Sumeria, na mmoja akaifanya kila moja ikawa na mji mkuu wake mpaka kutawanyika makabila 12 ya wana wa Israeli. Yote nimeelezea mule ndani. Kwa hiyo mtu ambaye atataka details hizo anaweza akaipata kwenye YouTube channel yangu ya DJ Smart 255. Hapa nataka tu nigusie kidogo kidogo, labda turudi 1909 ambapo inaaminika Balfour, Arthur Balfour ambaye ndo alikuwa waziri katika serikali ya Uingereza, ndo kuna barua yake maarufu sana Ambayo inaitwa the Balfour Declaration kwenda kwa Rothschild ambao ndo watu ambao wanafuatilia hivi vitu ndo walezi wa harakati ya Zionism, ambaye akamwambia kwamba wameamua kuwapa ile eneo la pale, na hapo pia inabidi urudi hiyo, okay, hiyo 19 ni baada ya World War 1, yes, ambao World War 1 kipindi kile kilikuwa ni vita kati ya Ottoman Empire, kulikuwa kuna German, upande wa pili kulikuwa kuna British or the Brits, the UK pamoja na Ufaransa ambao walihusika kwenye World War 1. Mwisho wa siku, long story short, wakaja wakashinda na Ottoman ika collapse na Ujerumani ikashindwa, wakagawana. Baada kuna kitu kinaitwa Sykes-Picot Agreement ambayo ni makubaliano kati ya Ufaransa na Uingereza. Na ili uelewe hiyo, inabidi nikurudishe nyuma kidogo. Ili waweze kuiangusha Ottoman Empire, Waingereza ilibidi waende wakahadae nchi za Waislamu za Kiarabu ambazo zilikuwa ziko chini ya Ottoman Empire. Wakawaambia, mkiigeuka Ottoman Empire, tukishinda tutakupeni nyinyi mjitawale wenyewe. Kumbe kulikuwa kuna Sykes-Picot Agreement ambayo ni asiri iko nyuma kwamba Uingereza na Ufaransa walikubaliana kwamba tukifanikiwa hili sisi ndo tutaigawa. Kwa hiyo unayoiona Middle East iligawanywa na Ufaransa na Uingereza, Iraq, Bahrain, Kuwait, Saudi Arabia na hizo zote. Maka na Madina kulikuwa kuna kiongozi mmoja anaitwa Sharif Hussein ambaye ndo baada ya kuambiwa aliyoambiwa akakubali kwenda ku revolt against it, alafu akaja wakamgeuka, ndo akamtoa akampeleka Jordan. Actually kiongozi ambaye yuko Jordan sasa hivi ni descendant, ni katika uzao wa kwake yeye. Kwa hiyo wakaigawa, lakini wakaibakiza Palestina ambayo waliita the British Mandate of Palestine, wakaibakiza wao, kwa sababu moja ya mbinu ambazo walitakiwa wazitumie ni kwa sababu ni kuwatumia Jews katika kufanikisha hivi vita, kwa sababu Jews walikuwa wamesambaratika sehemu nyingi, walikuwa wameingiliana na culture nyingi sana za Uarabuni na Ulaya na kwingineko. Kwa hiyo walikuwa ni source nzuri sana ya intelijensia, yes, na pia kufanya sabotage na vitu kama hivyo. So lakini makubaliano yalikuwa kwamba mkifanikiwa mtupe nchi yetu. So nikitoka hapo nitaruka, itabidi nije the first Zion Congress. Inabidi watu wamfahamu mtu kama Theodor Herzl ambaye ndo wa kwanza alikusani, yeye alikuwa ni Switzerland, alikuwa ni Zionist, alikuwa ni atheist, ni mtu ambaye amini nani, lakini mjini Basel alikusanya Wazionisti na Wayahudi wakakutana pale kwa sababu ya kutengeneza taifa lao, na pia ndani yake kulikuwa kuna mpasuko kwa sababu Zionism ni harakati ya kisiasa, sio ya kidini. Na ukikutana na Wayahudi ambao wanaifuatilia Torati vizuri, makubaliano yao ni kwamba wasirudi pale, umeona, mpaka atakapokuja masihi wao, wenyewe wanamuita Mashiach. Kwa hiyo ambao wana msimamo wa kidini wakampinga, ambao walikuwa na msimamo wa kisiasa wakakubali. Long story short, wakakubaliana na pale ndo ikazalishwa rasmi kimfumo Zionism. Na hata yeye katika barua yake baada ile ya nani akasema leo ndo nimetengeneza, ndo imezaliwa rasmi taifa la Jewish state, na ana kitabu chake kimoja kinaitwaje kile kitabu jina, hebu ngoja, mimi napenda jina limenitoka, kina kitabu kile kinaitwa, kwa sababu alikiandika kwa lugha nani, kwa lugha ya Judestaat, ambayo maana yake ni the state of Israel, umeona. And baada ya hapo kukawa kuna harakati zingine nyingi ambazo zimefanyika pale Palestina, imeenda imeenda hivi. Sasa kwa hiyo ukishaelewa hiyo utaelewa sasa, pamoja na kugawagawa haya maeneo, mengine yakawa bado yako chini ya Ufaransa, mengine yakawa yako chini ya Uingereza. Sasa tunakuja kwenye mgogoro wetu. Naruka vitu vingi kwa sababu la sivyo tunaweza tukakaa mpaka jioni hapa. Twende 1953 ambapo kulikuwa kuna, so Waingereza walikuwa na kitu ambacho kinajulikana kama Anglo-Iranian Oil, Ambapo ilikuwa ni Waingereza wanachukua mafuta ambayo yako Iran. Mmoja wa viongozi wa Iran akamwambia, jamani, kwa sababu walikuwa wanapata less than 20%, nadhani 8% au 18% around idadi hiyo. Wakaambia jamani, hebu tukaeni basi tujadilini jinsi gani mgao uwe fair zaidi ya hapa. Waingereza wakakataa, ndo akaja Mohamed Musaddiq ambaye alishinda kisheria. Baada ya kushinda sasa akanationalize, akataifisha mafuta ya pale, na hiyo ilikuwa of course baada ya World War II. Baada ya World War II power structure ilishift kwa sababu Mwingereza, Mfaransa na wengineo walikuwa ni Ulaya, ambapo ndo ilikuwa theater of war. Mapigano makubwa sana yalifanyika pale na waliumizana wenyewe sana na wakaathirika sana. Lakini mtu ambaye aliibuka kama victor alikuwa ni Mmarekani, kwa sababu hakupigania katika ardhi yake, yeye alikuja kusupport na nchini kwake alikuwa bado yuko vizuri, industry zake ziko vizuri, kwa hiyo ana uwezo wa kudictate. Kwa hiyo ndo hapo ikazaliwa Bretton Woods Agreement ambayo ilizaliwa mambo ya pesa na vitu kama hivyo, financial system na kila kitu. Kwa hiyo Marekani ndo akaibuka kama taifa lenye nguvu. Kwa hiyo Uingereza ikabidi wamfuate Marekani, e bana, kuna huyu bwana huyu hapa katupindua, tunataka haya mafuta. Kwa hiyo ikabidi kuwe kuna operation kati ya Musaddiq, no, kati ya Iran, no sorry, kati ya Marekani through CIA pamoja na MI6 ya Uingereza wakampindua Mohamed Musaddiq ambaye alichaguliwa kisheria, na kipindi hicho Iran ilikuwa ni secular, ni nchi ya kisecular, hakukuwa kwamba ni Islamic State kama sasa hivi. Then wakamweka Shah. Shah aliongoza. Shah ni mfumo, kusimplify, Shah ni mfumo mwingine wa kifalme, sawa. Kwa hiyo aliongoza kikatili sana, akawa na jeshi lake maalum ambalo lilikuwa linaua sana watu, lina suppress watu. Baada ya miaka kadhaa 1979 wakasema hapana, enough is enough, kukatokea mapinduzi. Lakini kwa sababu ilikuwa ni kipindi cha Cold War era, Shah alikuwa ni rafiki wa Marekani, Uingereza na block ya NATO. Nani Iran kipindi kile waliokuwa wanapambana na hizi harakati wakawasiliana na watu wa Soviet ili iwasaidie, na Soviet ilikuwa imegain influence sana kwa sababu ya kupata uhuru wao. Hichi ndo kitu ambacho watu wengi hawajui kwa sababu hawafuatilia wasomi. Ikaonekana kwamba kabisa Iran yani Shah walishagundua kwamba anaenda kuanguka, revolution, mageuzi yanakuja, ila inabidi wachague kati ya mawili: mageuzi yatokee, Iran iwe ni pro Soviet, igeuka kuwa ni upande wa huko, au wafanye chochote kinachowezekana kuizuia. Katika harakati hizo kulikuwa kuna mtu ambaye anaitwa Khomeini ambaye alifukuzwa kutoka Iran, alikuwa na msimamo yake ya kidini, akaja Iraq. Iraq nako pia akafanya fanya vurugu, Saddam akataka kumnani kudeal naye, akafukuzwa, akaenda Ulaya. Kuna kipindi, story yake ni ndefu, alifungwa na vitu kama hivyo. Marekani wakamwambia Saddam ampeleke Khomeini mpaka kwenye mpaka alafu waingie. Marekani wakaongea na Khomeini kwamba sisi tunakupeleka pale kwa sababu ana ushawishi wa kidini na tunajua imani ina ushawishi kiasi gani. Tunakusupport ili wewe ndo akafanya mapinduzi uichukue nchi, ili tu kuzuia mapinduzi yale ambao wako kwenye mrengo wa Kisoviet wasiichukue, kwa sababu Irani ni sehemu ambayo ni strategic. Watu wanaongelea mafuta, mafuta sawa, lakini Irani iko sehemu ambayo niko very strategic geographically. Umeona vitu kama Strait of Hormuz na connection yake na East West na mipaka ya mataifa mengine. Kwa hiyo ikawa wamempeleka Khomeini pale. Khomeini akafanikiwa, akapindua, ikawa chini yake na akaipindua kiimani, ndo ikageuka sasa the Islamic Republic of Iran. Umeona, ambao wao wana mrengo wa Kishia, sawa,
With support ya West.
With support ya West. Marekani ndio waliomuingiza Khomeini. Baada ya kuingia pale akawageuka, akasema mimi siwezi kushirikiana na nyinyi. Umeona eh? Akaanzisha sasa Islamic Republic of Iran. Baada ya hapo Ambao wanafuatilia historia watakuja kugundua kulikuwa kuna the embassy crisis, wakateka embassy ya Marekani pale. Ni kitu ambacho kilikaa muda mrefu sana, zaidi ya mwaka mzima, na hiyo ni story nyingine tena pale. Kwa hiyo kuanzia mapinduzi yao 1979 mpaka sasa hivi kuna bifu kubwa sana kati ya Marekani, Magharibi na Iran. Na watu wasichokijua, Iran kwa kipindi hicho ilikuwa ni ya umuhimu sana kushinda hata Israeli. Baada ya hapo, kwa kiasi kikubwa sana Marekani akawekeza sana nguvu Israeli, lakini center ya operesheni zake zote za kijasusi na operesheni zake za kiintelijensia Middle East na Asia, center yake makao makuu yalikuwa ni Tehran. Kwa hiyo itakwambia kwamba Iran ilikuwa ina umuhimu kiasi gani. Kwa hiyo nadhani mpaka hapo watu wataelewa. Then kuanzia hapo mpaka tulipofikia tunajua tena imekuwa ni mgogoro mpaka hapa tulipofikia.
Sawa. Center ya espionage ya Marekani imekuwepo Tehran na of course kabla ya mapinduzi na zimetengenezwa documentary nyingi sana kuizungumzia hii, hata movie nyingi za Hollywood zinaeleza juu ya umuhimu wa Tehran na mazingira kama hayo.
Ilikuwepo kabla ya mapinduzi.
Umeitaja hapo Israeli kuwa kama plan B ya Marekani kwenye masuala ya espionage ama masuala ya kukusanya taarifa na udukuzi na vitu vingine na uwekezaji wa kiteknolojia eneo hili la Middle East. Kutoka kwenye ile barua iliyopelekwa ya kuanzisha movement ya Zionism, Balfour Declaration, mpaka sasa role gani imekuwa played by our wa Zionist Society ama watu wa jumuiya ya Kiyahudi ambao wapo katika eneo hili katika hii instability ya eneo hili?
Yeah, Balfour Declaration.
Kwa sababu gani Israeli leo ana shout mashambulizi na Iran, lakini siku chache zilizopita ilikuwa ni Palestina, amepigana na watu wa Hezbollah na maeneo mengine. Tuna historia ya vita ya siku 3 with against Islamic State na nini. Role played by hawa Wayahudi katika eneo hili, role yao ni ipi na Marekani anaitumiaje?
Sasa hapo pia inabidi watu waelewe kitu kimoja. Leo hii watu wengi wa Tanzania wengi wakisikia Yahudi wanajua ni kitu kimoja kwa pamoja. Kuna tofauti kati ya Banu Israeli, wana wa Israeli ambao ndio yale makabila 12 ya Yakobo yale. Alafu kuna Jewish people. Jewish people ni watu ambao sio katika yale makabila 12 lakini wameingia kwenye imani hiyo. Wale Banu Israeli au wana wa Israeli ni Jews, lakini vile vile wana damu, wana unasaba na Yakobo, ndio yale makabila. Lakini kuna ambao wameingia kwenye hii imani lakini hawana unasaba na hile. Alafu kuna Zionist. Wazayuni ni harakati kabisa ya kisiasa, sio ya kiimani, sio ya kidini. Na wale ambao wanafuatilia especially wana Fuse hivi vitu watakuwa sio vigeni, kwa sababu nishawahi kuwekea ushahidi wa kutosha upo. Wakiingia kwenye makala kama A to Z watakuta kuna Wayahudi ambao Wayahudi wako kama 12 na Wayahudi hawakubali kabisa anachokifanya Mzayuni, na wanasema ni kinyume na imani yetu, ni kinyume na mafundisho yetu. Na kwenye Uyahudi pia kuna watu ambao wanafata Torah ambayo ndio ya Nabii Musa, sawa. Kuna ambao wanafata Talmud ambayo ni maandiko ya marabai. Rabai ndo kama wachungaji wao, mapadri wao, mashehe wao, wamekusanya wakatengeneza. Talmud haijashuka kutoka kwa Mungu, Torati imeshuka kutoka kwa Mungu, Injili au Biblia imeshuka kutoka kwa Mungu, Qur'an imeshuka kutoka kwa Mungu. Na nikisema hivi naongelea the pure version, acha ambayo imekuja kuwa corrupted. Kwa hiyo ndani yao ya Wayahudi kuna faction tofauti tofauti mule ndani, na wengi sana wako active Amerika, unawakuta kabisa wana support Palestina, wamevaa kefini zile na vitu kama hivyo. Kwa hiyo hicho ni kitu ambacho pia muhimu watu waweze kutofautisha. Shida zote hizi zinaletwa na Mzayuni. Nikikwambia kwamba inabidi nikurudishe nyuma kidogo ili watu waelewe. Mpaka kufikia mwaka 1900, 1990, 1900s huko Mpaka unakuja mpaka 1948 na vitu kama hivyo, kulikuwa kuna Waislamu, kuna Wakristo na Wayahudi wana coexist. Nikisema wana coexist, walikuwa wanaishi kwa pamoja katika ile ardhi na wanashirikiana na wanafanya biashara, na mmoja anampa mtoto mwenzie amlelee au amnyonyeshe. Walikuwa wanaishi vizuri kabisa. Sasa hivi imekuja hii kwa sababu ya fitna ya Zionism ambayo ni fitna ya ki siasa, lakini pia nyuma yake ukitoka hivi vitu vina layers. Ukitoka kwenye layer hiyo kuna layer ya kiimani ambayo wao ni wafuasi wa Lucifer. Kwa hiyo pia kuna layer hiyo ambayo ndani nitakuja tutakuelewesha. Sasa kingine, wakati Uingereza nao wana mikakati yao, wakati Ufaransa wana mikakati yao, wakati Marekani wana mikakati yao, na Wazayuni nao wana mikakati yao. Umeelewa? Kwa hiyo wakati kinachoendelea Iran nini, Wayahudi wana mkakati yao ambao mojawapo inasema kwamba anatakiwa Mashiach, wao wanamuita Mashiach, ambao sisi tunamuita Masihi, arudi. Kwa Waislamu na Kristo wote hatuna tofauti, tunamsubiri Nabii Isa au Yoshua ambao ndio jina lake halisia, au wengi wanamfahamu kwa Yesu, tunamsubiri ujio wake. Wao hawamkubali, Wayahudi hawamkubali Yesu na wanasema alikuwa ni mwongo, na katika Gittin 57a ambayo ni Talmud inasema Nabii Isa au Yoshua au Yesu yuko motoni sasa hivi anachomwa katika chombo ambacho kimejaa kinyesi. Shida yetu sisi hatusomi. Lau tukisoma, ingia kwenye internet, andika Talmud Gittin 57, soma, utaisikia, utaikuta nilichokwambia. Kwa hiyo wao hawamwamini Yesu. Wao sasa unajiuliza wanamsubiri, lakini na wao wanamsubiri Mesaya. Wanamsubiri Masaya yupi? Ndo hapo sasa, hiyo sasa inabidi tuingie tena kwenye field nyingine. Wao masia wao au Mesaya wao au masihi wao ni tofauti na masihi wa Yesu, wa Waislamu na Wakristo. Kwa hiyo wao wana mikakati yao mingine. Long story short ni kwamba wao katika imani yao kwamba inatakiwa eneo waliloahidiwa ni from the river to the sea, kutoka katika mto ambao mpaka yani kurahisisha, unamega kipande cha Egypt unaenda mpaka Saudia, Maka ile yote yote unaenda, kwamba lile ndio eneo lao liloahidiwa. Kwa hiyo hivi vita ambavyo umevitaja leo, wanapigana hapa, kesho wanapigana hapa, kesho wanapigana hapa. Nikikupa tu historia kwa ufupi, wakati Uingereza ndo wanatawala Palestina, ambao ndo kipindi kile ndo the British Mandate Palestine, na Wayahudi walikuwepo pale. Kukaa kuna vurugu vurugu, kuna makundi ya kigaidi ambayo hatuyajui ambayo ndo yamekuja yameitengeneza IDF. Kuna Irgun, kuna Haganah, kuna Lehi. Haya ni makundi ambayo yalikuwa Kiyahudi yanafanya ugaidi mkubwa sana, na ndo waliotekeleza kitu ambacho kinajulikana kama Nakba. Zote ziko kwenye historia yote nimeweka, mtu akienda kuangalia makala A to Z mgogoro wa Israel na Palestina, DJ Smart 255 YouTube channel atayakuta, nimeweka kwa ushahidi. Kwa hiyo kukawa kuna mivutano pale ndani wakati Uingereza ndo bado wanaongoza. By the time ikafika kipindi Waingereza wenyewe wakashindwa, kwa sababu Wazionisti wakawageuka hata wao Waingereza wenyewe wakawa wanawashambulia na kuwalipulia hoteli. Kuna hoteli maarufu sana Jerusalem walilipua na wakawa wanawashambulia. Uingereza wametoka kwenye World War II, hali yao imedhoofika, alafu huku wanapigana. Ndo yale kuna usemi ule wanapenda kutumia wa Steve, ya nini mie? Waingereza wakasema ya nini mie, wakasepa zao wakawaachia. Lakini kabla hapo walitenga baadhi ya maeneo, kukaa kuna vurugu ikaenda kwenye UN. UN wakatoa mandate yao ambayo ni 1963 kama sikosei, kama sio 63 68, ya kuigawa sasa ile Palestina, eneo gani ambalo liko chini ya Wayahudi Jews, eneo gani ambalo liko chini ya Waislamu na eneo gani ambalo liko chini ya Wakristo ambapo ni Bethlehem. Kwa hiyo kuna eneo ambalo limetengwa na Umoja wa Mataifa, lakini haikuizuia mpaka leo hii Zionist Israel kuendelea kutafuna maeneo. Kwa hiyo yes, kwa hiyo na wanafanyaje? Through vita. Wanapigana, wanachukua, wanapigana, wanachukua. Na moja ya vitu ambavyo walijitahidi ni kuhakikisha majirani yao wote hawana nguvu ya kijeshi. Umeona eh? Kwa kuwa control, kwa kuweka infiltrators mule ndani na vitu kama hivyo. Kwa hiyo wameweza kadri ya vita vinavyotokea, Yom Kippur War, kuna 1968 war, 1970 ngapi war, zile vyote ilikuwa kila nani wanamega, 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 wanamega and wameendelea kumega mpaka sasa hivi. Tumeona walichokifanya, wamechukua Syria baada ya kuondoka kwa Assad kule, Golan Heights wameimeza kabisa, na kuna maeneo mengine wameyachukua kabisa, na mpaka leo hii tunavyoongea UN inatambua kwamba Golan Heights ni mali ya Syria, lakini hapo ndo unaona double standard. Na mimi nasikitika sana nikimwona Mwafrika kunapokuwa kuna matatizo anakimbilia UN wakati UN wana double standard, umeona, au ICC wakati ICC wenyewe nimeweka kabisa makala Khan yule ambaye ndio mkuu wa ICC anasema kabisa nimepewa maelekezo na barua kutoka Marekani kusema ICC imetengenezwa kwa sababu ya third world country wa Afrika and thugs like Putin. Lakini sisi bado tunapoenda kuwakimbilia wale, inaonyesha bado pia inabidi tuwe decolonized, tuzindue fikra zetu. Kwa hiyo mwisho wa siku ndio hivyo Israel alivyokuwa anaendelea kutafuna maeneo, na ili aendelee kutafuna inabidi kuwe kuna migogoro, ndio maana haishi migogoro. Na anyway, hata hichi kinachoendelea Lebanon sasa hivi pia ni moja ya process hiyo, huenda ukauliza huko mbele nikajumlisha. Sijui kama katika swali lako nitakuwa nimekujibu vizuri, maana hivi vitu pia kuvielewa inabidi uende huku urudi, sio black and white kiasi hicho.
Mtazamaji wa Global TV, ni muhimu sana kwenda pale kwenye channel ya DJ Sma 255 kupata elimu ya hivi vitu kama ambavyo anasema. Muda hauwezi kutosha kueleza vitu vyote hivi, lakini kwa ufupi hapa Global TV kwa ajili ya awareness ya ujumla ya hichi ambacho kinaendelea Middle East, basi tumemtafuta DJ Sma ili kupata mawili matatu kuhusiana na kile ambacho kinaendelea. DJ Sma, miongoni mwa swali kubwa ambalo watu wanajiuliza.